Nimeelekeza na ninaomba sana afisa maendeleo ya jamii, mkuu wangu wa wilaya, maafisa maendeleo ya jamii, hawa watu wakishakuwa vikundi vile vimejiunda na tayari wameomba mkopo, wasipewe hela kwanza mpaka wapate mafunzo ili wajue fedha ile inaenda kufanya kazi ipi. Mimi nawajua wanawake wenzangu hawa, tunafahamiana, hata vijana wanafahamika. Wanawake wenzangu hawa tuna matatizo mengi. Ukikabidhiwa bila kufundishwa kwamba unataka kwenda kuweka mradi gani, ukitoka nayo hapo umepata milioni 1, unaanza kumuwaza Baba Juma. Baba Juma tayari ana nyumba ndogo, siku hizi nyumbani haonekani, kutwa anazungukia huku na kule. Sasa atanitambua. Wewe unatoka na hela yako umepata, unaenda kununua kanga imeandikwa kipende chako. CCM oye! Huna habari kwamba ile fedha ni ya mkopo, sio ya kununulia kipende chako. Unanunua mchele wako, wanasema ule mchele wa wapi wa Kilombero unanukia, eh? Unanunua na samaki, maana ndio vinaendana, samaki kinukia na mchele unanukia, mambo yanakwenda sawa. Maana nazi unazo, unakuna nazi zako tatu kwa ubwabwa wa siku hiyo kwa Baba Juma. Naomba niwaambie, hela ya mkopo haimrudishi Baba Juma, atakula alafu atatoka na unadaiwa sasa, maana hujazalisha. CCM oye! Mkopo huo unachukua, unafanyia kazi, unazalisha, unapata faida, unarudisha mkopo, huku ile faida unaendelea nayo kama sehemu ya mtaji wako. Mmenielewa wanawake wenzangu? Ndio maana tunasema hawa wazee wetu, hawa wenzetu wa halmashauri wahakikishe wanawapa mafunzo kwanza, ili uweze kujua kwamba ile fedha ukiichukua unaenda kufanyia nini. Na ukishafanya, ukizalisha, hata Baba Juma utamnunulia shati, atarudi nyumbani. Mimi nasema uongo? Sasa unakuwa na chambo, hicho ndio chambo. Umepata faida, si unanunua shati na kasuruali. Akija unamwambia mzee, umeiweka kitandani hapo na shati. Mzee, shati hilo na suruali. Anaondoka tena. CCM oye! Hawa ni wetu, tunatakiwa kuwalia timing. Ukitaka kumchinja kobe lazima umlie timing. CCM oye! Ndio mnaona nawaambieni, mkopo sio wa kumrudisha Baba Juma. We mlie timing kwa mipango mingine mizuri ambayo Baba Juma atarudi. Hali kadhalika kwa vijana. Vijana ndio kidonge cha dakika tatu. Mida Mwasha alimkataa, amepata ule mkopo, anavaa ile suruali au kaptula ile ya katakei. Mnaijua suruali ya katakei? Ile wanazovaa ziko humu zile. Inaweza ikadondoka wakati wowote. Anaweka zile hela zake alizochukua. Anaanza kwenda sasa, Asha si atamuona. 10,000 inayoning'inia kwa huku juu inaonekana nyekundu. Na kuambieni vijana, haki ya Mungu, Asha anakula ile hela, anakuachia deni na anakuacha hapo hapo. Chukua mkopo kijana, nenda kafanyie kazi, zalisha, pata faida. Ile faida utaenda kumfuata Asha, utamwambia nina hela iko hapa. CCM oye! Nadhani mmenielewa ndugu zangu wapendwa. Katika hili mmenielewa. Lengo la serikali ni kuwaondoa kwenye mikopo ya ujinga uishi, ya mwendo kasi, ya kausha damu. Ndio lengo la serikali. Mkopo wa Dr. Samia hauna riba. Umekopa milioni 1 unarudisha milioni 1. Umekopa milioni 5 unarudisha milioni 5. Hauna riba. Kwa nini uhangaike huko kwenye kausha damu? Mnanipata? Mnanielewa? Piga makofi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Nadhani somo hili mmelielewa vizuri. Mmelielewa eh? Baba Juma atarudi, ukishapata faida unaendelea kumfanyia mambo asubutu. Ndugu zangu, nimezungumziwa hapa kwamba swala umeme nadhani nimelizungumza kwamba serikali inao mpango wa kupeleka mpaka kwenye vitongoji, lakini naomba nizungumze swala la nimetembelea kiwanda pale. Kiwanda cha korosho kinajengwa. Serikali ya Chama cha Mapinduzi imetoa fedha nyingi sana kwa ajili ya ujenzi wa kile kiwanda. Mimi nimekikagua na nimezungumza na wale wenzangu, tumekubaliana kile kiwanda kitamalizika mapema tu mwezi wa 9 wa 10 kitakuwa kimemalizika. Sasa Dr. Samia kuleta fedha na kujenga kiwanda Kisarawe. Alijua Kisarawe wako wananchi Kisarawe wanalima sana Korosho. Mnatakiwa sasa muhakikishe mnakuwa na mashamba makubwa ya korosho, ili hizo korosho mkishakuwa mmeziangua, mnapeleka kwenye kiwanda. Kile kiwanda kinahitaji kulishwa, sio vikorosho vichache tu. Itakuwa ni hasara kwa kiwanda ambacho kimejengwa kwa mabilioni. Ndio maana Dr. Samia Suluhu Hassan amewaleteni miche bure. Uongo kweli? Haitikieni, hajaleta. Hajaleta. Kaleta. Naomba niwaambie wanawake wenzangu, uchumi ndio huo. Uchumi sio vitumbua na maandazi tu. Vitumbua na maandazi iwe ni sehemu ya nyongeza. Tunatakiwa tuwe na mashamba yetu. Tuwe na shamba lako angalau eka moja, ekari mbili. Chukua miche ya bure, nenda kapande. Baada ya miaka sijui mitatu sijui, tayari wewe unaanza kuhangaika na nini? Na korosho. Korosho ina hela ndugu zangu, ni uchumi mkubwa. Mnawasikia wenzetu wa kusini, Mtwara, Lindi, swala la korosho. Wakishauza korosho hapatoshi. Maendeleo mtaona hata mji wenu umebadilika zaidi. Kwa sababu kila mtu anapata hamu, mtu amepata zile fedha, anasema ngoja nibadilishe kibanda changu. Mwingine anasema ngoja nifanye hiki, mwingine anasema ngoja nifanye hiki, kingine ngoja nimpe mtoto wangu anaenda chuo kikuu. Kachukueni miche ya bure iliyoletwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, kapandeni. Niwaombe vijana, hatukatai pikipiki kwa maana bodaboda ni kazi, lakini ukawa na shamba lako la mikorosho, mikorosho ile ukishapanda itakapokuwa utakwenda kuangua korosho zako baadaye wewe badala ya kuwa na bodaboda sasa utakuwa na kosta. Unanunua kosta, unanunua tandem. Hayo ndio maendeleo. Niwaombe wanawake wenzangu. Wanawake wenzangu, mnaweza mkaamua kikundi vya wanawake, kikundi cha watu watano, mkapata ekari zenu 10. Nimewasikia watoto wadogo hapa ni wataalamu wanatoka chuo kikuu. Mnawaomba, tunaomba sisi tunataka kulima, tumelima, tumelima, mje mtuelekeze tupande namna gani, tusimamie namna gani. Mtaelimishwa, mikorosho itakuwa, baadaye mnauza. Haki ya Mungu, nawaambia hicho kikundi chenu kitakuwa ni cha mafunzo kwa wengine. Ukiona huwezi kujiunga kwenye kikundi, kafanye mwenyewe. Kuna ubaya gani ukianza na ekari moja? Na sisi wakina mama ndio tunafanya kazi kuliko wakina baba. Uongo kweli? Nimewasikia mkuu wa wilaya akisema sifa hapa. Na siku zote wanawake ndio tunafanya kazi. Tujitoe wanawake wenzangu. Mmeo akisha kuona wewe umefanya jambo kubwa, na yeye atakufuata. Atakufuata tu. Tuonyeshe mfano. Baba ni kichwa cha nyumba, lakini mama ni mkurugenzi. Mimi nasema uongo? Baba ni kichwa cha nyumba, lakini mama ndio mkurugenzi, mtendaji mkuu. Baba anaweza kaamua kutoka. Siku zote alikuwa anakuachia shilingi 2000 mezani, unaona sasa ameondoka bila hata shilingi 2000 kukuachia mezani. Lakini wewe mama mkurugenzi unajua baba hivi mbona hajaacha 2000 hapa, wala humuulizi. Unahangaika, unatafuta, unapika, anakuja baba anakula, wala hakuulizi umepata wapi. Wewe si mkurugenzi bwana, unayajua mambo yote. Chezea, piga makofi kwa wanawake. Wanawake mna maarifa bwana. Chezea wanawake wewe. Hawa wanawake wana vibubu. Wana vibubu. Umempa 2000, anachukua 500 anaweka kwenye kibubu. Siku wewe huna wala hakuulizi, maana anajua siku zote huwa unamwachia yeye kazi yake, unatoka kazi yake sasa, naona baba nani hana leo. Anaenda kutoa kibubu chake, anaandaa mambo yake, ukirudi mzee unaupiga tu, hakuna kuuliza. CCM oye. Unaugulia ndani kwa ndani, unasema huyu kapata wapi huyu? Kapata wapi huyu? Humuuliza, humuulizi kwa sababu hukuacha. Lakini chakula si umekikuta. Wana vibubu wanawake hawa. Tena muendelee kuvificha, akiviona amekuchukulia.